Ni mishale mida ya saa 2 hivi usiku. Kulikuwa kuna kimvua kidogo kidogo hivi cha manyunyu kikigonga kwenye vioo kwenye apartment moja hivi ya Masaki, huku taa za Dar es Salaam zikimulika kwa mbali dirishani. Ndani ya apartment 110 kulikuwa na kimya cha usiku. Air condition ilikuwa inapuliza taratibu na kulikuwa kuna karufu fulani hivi ka perfume chumbani kananukia vizuri yako. Eva alikuwa amekaa mbele ya dressing table yake kubwa hiyo akifanya skincare, na mbele yake kulikuwa kuna vioo vikubwa sana vyenye mwanga mweupe ambavyo vilifanya ngozi yake izidi kung'aa zaidi. Maji ya kuoga yalikuwa bado yanateremka shingoni kwake. Alikuwa ametinga nguo fulani hivi nyepesi za kulalia. Kiukweli mtoto mwili wake ulikuwa ni full package, hakuwa na sehemu yoyote yenye kasoro. Mara simu yake aliyokuwa ameiweka pembeni ikaita. Ilikuwa ni calling kutoka kwa Evelyn. Sasa hapa kuna kitu cha kuzingatia kwenye haya majina. Huyu bidada ye anaitwa Eva na huyu anayempigia ye anaitwa Evelyn. Kwa hiyo kasoro yake ni ndogo sana. Basi Eva akatabasamu taratibu, akaidaka simu yake, akasema, we binti, mbona unapiga simu muda huu wote? Evelyn akasema kwamba hemu acha mambo yako bana, si ulisema kwamba yule mchoraji leo anakuja? Eva tu akaendelea kujipaka losheni huku akijitizama kwenye kioo, akasema yeye anakuja, nadhani atakuwa amekaribia kufika au amefika kabisa. Evelyn akauliza kwamba ni huyo wa Instagram kweli? Akasema kwamba ndiyo huyo huyo. Sasa Eva alimjua Diego kupitia ukurasa wake wa Instagram. Siku moja baada ya kuhamia Dar es Salaam, akiwa bored, usiku mmoja aliingia Instagram akawa na scroll lyrics hivi, ndipo akakutana na akaunti ya mchoraji maarufu aliyekuwa anajulikana kwa jina la The Painter. Unaambiwa Diego alikuwa ni mchoraji mwenye kipaji cha ajabu. Michoro yake ilikuwa ni halisi mpaka watu walikuwa wanashindwa kutofautisha kati ya picha halisi na mchoro wa picha. Videos zake zilikuwa zinapata viewers mamilioni mjomba. Watu maarufu walikuwa wanamposti na wanawake wengi walikuwa wakimzimikia kinyama nyama. Lakini kibaya zaidi, Diego alikuwa ni mtu wa humble sana kwenye mazungumzo, mpole, mcheshi na mwenye confidence ya hatari. Eva alivutiwa sana na mshikaji mpaka akaamua kutafuta namba zake kwenye bio yake na kumcheki mshikaji. Lakini kwa bahati nzuri mazungumzo yao yalishika kwa kasi sana, wakaanza kuzoeana kama vile watu waliojuana kwa muda mrefu sana. Mpaka leo Eva akaamua kumpa location mshikaji aje kumchora apartment kwake live kabisa. Anyway, turudi kwenye mazungumzo ya Eva pamoja na Evelyn. Evelyn akasema kwamba lakini wewe sio nomo, mwanaume aje nyumbani kwako saa 2 za usiku kweli? Eva akaanza tu kucheka akasema, ah, wewe acha bana, ni kazi tu. Evelyn akasema kwamba kazi zenyewe za usiku na night dressing. Eva akasema kwamba mpumbavu sana wewe. Wote wakacheka sana pale. Mazungumzo yao yalionekana kabisa wazi wanajuana muda mrefu na ni kama vile kuna kaukaribu fulani wanako. Basi bana, Evelyn akawa amekata simu, Eva akaendelea na mambo yake. Lakini huku nje kuna gari nyeusi ikawa imefika, ikasimama pale. Diego akashuka akiwa amebeba begi lake lenye vifaa vya kuchorea, na kulikuwa bado kuna vimanyunyu manyunyu vya mvua. Mjomba akatizama juu, kisha akaingia ndani. Lifti ikafunguka, akapanda mpaka ghorofa ya pili, akateremka. Mbele yake kulikuwa kuna mlango wenye namba 110. Akakumbuka vyema kabisa Eva alimwambia kwamba akifika yeye asukume tu mlango. Kwanza kabisa akavuta pumzi, akausukuma mlango taratibu ukafunguka, akaingia ndani mpaka sebleni. Sebule ilikuwa ya kifahari sana, kulikuwa kuna sofa zimetulia pale, harufu nzuri ikinukia kila kona. Diego akaweka begi lake pembeni ya sofa kisha akakaa. Dakika 2 mbele akatuma ujumbe kwamba nimefika. Haikuchukua muda, mlango wa chumbani ukafunguka taratibu. Diego alipoyainua macho, mwili wake wote ukasisimka. Eva alikuwa anatoka chumbani kwake akiwa amevaa nguo nyepesi sana za kulalia. Diego akajikuta anayameza mate pasipo hata kujitambua. Katika wanawake wote aliowachola hakuwahi kuona package kama hii. Eva akasema kwamba oh, kaka pole, umefika muda mrefu. Diego akasema hapana, sio sana. Eva akatabasamu tu, wakati wa harufu yake ikawa inampiga moja kwa moja Diego kwenye pua. Eva akauliza kwamba nikupatie kahawa ama juisi? Diego akasema hapana madam, niko sawa. Diego akauliza tu kwamba madam, vipi, unaenda kujiandaa ili tuweze kuanza kazi? Eva akatabasamu kisha akasema tu kwamba mbona hata hapa tayari nimeshajiandaa. Oh, sawa. Kwa hiyo nitakuchora ukiwa umekaa ama umesimama? Eva wala hata kumjibu chochote. Alitembea kwa madaa moja kwa moja mpaka kwenye sofa. Alivyofika pale kwenye sofa akajilaza ubavu, oya, hey, akaweka pozi matata. Sasa pozi aliloliweka Eva, oya, hey, mtoto alikuwa hana kipengele, Yani alikuwa hana kasoro yoyote kwenye mwili wake. Yani unaambiwa mtoto yuko full package, kila idara imekamilika mjomba. Sasa Diego akabaki kimya kwa sekunde kadhaa, akili imepaa muda huo, kisha akatoa vifaa vyake vya kazi, akaanza kuchora. Sasa kadri anavyoendelea kumchora Eva, ndivyo anavyozidi kupoteza concentration. Eva alikuwa analeta mapozi tofauti tofauti, mara anyooshe mguu, mara ageuke, mara amtazame machoni, na kila tu alipokuwa akikutanisha macho, hai, Diego ndo anazidi kuchanganyikiwa zaidi. Dakika kama 35 hivi mbele, Diego akawa amekaribia kuumaliza ule mchoro. Mara ghafla Eva akasema kwa sauti ya chini, naomba ni uone huo mchoro kidogo. Wakati huo taratibu anapeleka macho kwa ajili ya kuuchungulia, kwa hiyo akajikuta anasimama, anasogea taratibu pale alipokuwa amekaa Diego. Sasa ile kusogea tu, mapigo ya moyo wa Diego yakaanza kubadilika pale pale. Sasa kuna kaharufu fulani hivi ka perfume kutoka kwa Eva, hako ndo kakawa kanamchanganya sasa. Sasa Eva akawa anazidi kusogea na kusogea na kusogea, akamshika mshikaji kwenye kidevu. Oya mjomba, mwili wote ulisisimka. Sasa vile vinyweleo, kuna vinyweleo fulani hivi kwenye mwili, sasa kuna vile vipele vyote vikasimama kwenye mwili wake. Diego akili ikabadilika pale pale, ukizingatia bado kuna maji yanatiririka kwenye mwili wa Eva, alikuwa bado hajakauka vizuri. Dakika chache mbele mambo yakabadilika kabisa. Diego akajikuta amehamia kuchora kwa kutumia wino mwingine tofauti kabisa. Taratibu akili ya Eva na yenyewe ikaanza kupaa, akajikuta na yeye anaanza kusisimka mdogo mdogo, vipele vya baridi vikaanza kumtoka, akajikuta tu mapigo ya moyo yanaenda mbio kinyama. Sebule nzima ilikaa kimya isipokuwa sauti zao za pumzi. Sasa kadri akili zao zinavyozidi kupotea, Diego akajikuta tu anambeba kwa juu bibie. Oya, sasa wakati amemlaza hivi kwenye sofa, Eva ni kama vile kuna kitu akawa anakihisi kwenye mwili wake, akawa anashika kifua, akawa anapoteza uwezo wake wa kuona, ni kama vile kuna giza linakuja machoni mwake. Mara kimya. Diego akashtuka, akaita Eva vipi? Lakini Eva wala hakuitika. Sasa jinsi mapigo ya moyo wa Eva yalivyokuwa yakienda kasi, Diego akajua labda pengine ni excitement, lakini sekunde chache mbele mwili wa Eva ukawa umelegea kabisa. Diego akawa anamtikisa hivi, anamuita Eva, Eva, akamnyanyua na mkono, lakini mkono umelegea kabisa, haufanyi kazi ya aina yeyote ile. Hapo naambiwa Diego aliyatoa macho, mapigo ya moyo wake yakaanza kwenda kasi, kijasho chembamba kikaanza kumtiririka mgongoni. Ndipo akili yake ikawa imemwambia kitu kimoja kwamba bila shaka hapa nitakuwa nimeua. Haraka haraka akachukua suruali yake kisha akavaa. Halafu baada ya hapo akaokota tisheti yake, mikono yake inatetemeka wakati huo, akaichukua ile tisheti kisha akaivaa na yenyewe. Akawa anazunguka sebuleni kama mwenda wazimu, hajui hata afanye nini. Mara ghafla, oya, hey, kengele ya mlango ikalia. Diego karibu moyo wake usimame, macho yake yakamtoka mara mbili yake. Hai, alitamani angeweza hata kugeuka, angekuwa hata nzi, ili kusudi tu aweze kutokea dirishani. Kengele ikalia tena kwa mara ya pili. Ha, oya, Diego ndo anazidi kuchanganyikiwa. Haraka haraka akachukua kile kitambaa chake ambacho anatumiaga kufuta kwenye michoro yake, akajifuta nacho usoni, yani akawa analifuta lile jasho. Alichokifanya sasa, akamchukua Eva na kumbeba chapuchapu na kumpeleka chumbani kwake. Sasa akamfikisha chumbani, akamlaza vizuri kwenye kitanda chake, kisha akamfunika na shuka. Wakati huo anahema kishenzi kama vile mtu aliyekimbia mbio za marathon. Oya, sasa akaja moja kwa moja mpaka mlangoni, akawa anasikilizia kwamba ni nani. Akauliza kwa hofu kwamba we ni nani? Sauti ikasikika ikisema kwamba ni mtu wa delivery. Mkuu, kuna vitabu hapa vya Biblia nimeleta. Basi Diego akaufungua mlango taratibu, akakutana uso kwa uso na ule mshikaji wa delivery. Diego bila ya kuuliza akavikwapua vile vitabu kisha akaubamiza mlango kwa kuufunga pa. Hey. Lakini sekunde mbili mbele kengele tena ikalia. Ha! Diego akaluka akashtuka kwa hofu, akajishika upande wake wa kushoto kwenye sehemu ya moyo. Ha! Akaufungua tena mlango taratibu. Mkuu, ulikuwa bado hujasaini? Okay sawa. Akachukua kalamu akasaini haraka haraka akamrudishia jamaa. Sasa yule jamaa wa delivery akawa anamtazama kwa mashaka, akamuuliza kwamba mkuu, upo sawa kweli? Kwani umetumwa kuja kunioji ama umeleta vitabu? Ha! Alikuwa ni Diego huyo. Yule mtu wa delivery akainamisha kichwa chake kidogo chini, akasema oh, samahani mkuu, sikuwa na nia ya kukukwaza. Diego wala hakumjibu chochote, akaufunga mlango kwa nguvu. Yule mjomba akaondoka. Diego akarudi chumbani haraka, akamkuta Eva yupo vile vile kalala, hakuna kilichobadilika. Diego akajikuta anazungumza peke yake kabisa pasina na mtu yeyote. Kwa hiyo Diego, Maisha yako ndio yanaishia hivi, sio? Mungu wangu, amka basi, hata toa ishara tu. Oya, alichanganyikiwa mule ndani, lakini pale pale kuna wazo likamwijia kichwani. Akakimbilia jikoni. Alipofika jikoni akachukua maji, kisha akarudi tena chumbani. Alipofika pale chumbani kwa Eva akaanza kumwagia maji, pengine labda yangesaidia. Kamwagia sana maji, lakini wapi, Eva wala hatikisiki wala hafanyi chochote. Unaambiwa jasho lilikuwa linamtiririka kwenye mwili wake kama vile kamwagiwa na maji. Lakini ghafla simu ya Eva ikawa inaita. Sasa ile kuitupia jicho hivi ni calling kutoka kwa Evelyn. Hai, Diego aliganda, mikono ikaanza kutetemeka. Aliitizama ile simu kama ni kitu cha kutisha vile. Yaani hata kuigusa tu hivi akawa anaogopa, pengine akawa anahisi labda anaweza akaipokea hata kwa bahati mbaya. Sasa kutokana na presha kubwa inavyomzidi, sasa akawa anawaza labda pengine simu aizime ama aipokee tu, aseme ukweli kwamba bana, mimi sijaua, lakini imetokea ni kama mistake, lolote na liwe. Lakini tena akawaza endapo kama atatoa taarifa basi ataozea Segerea. Sasa wakati Diego anawaza afanye nini, mara simu ya Eva tena ikaita. Wakati huu haikupigwa kabisa kwa namba ya kawaida, ilikuwa ni video call. Sasa Diego akachekecha ubongo, akasema ngoja tu nipokee, lolote litakalokuwa basi sawa. Kama atapokea mtu basi nitasema kwamba mimi ni mpenzi wake. Sasa kwa ile pressure alionayo, mawazo yakawa yanakuja ya tofauti tofauti, akaipokea. Sasa ile kuipokea hivi, oya, hey, huwezi amini, anaiona ile sura ambayo imelala kwenye kitanda ndio ipo kwenye video call. Oya, walikuwa wanafanana kinyama. Akasema huu ni muujiza, jini ama ni nini? Akataka kuikata lakini akasita. Sasa Evelyn alivyokutana na sura ya mshikaji hivi, ndo anashangaa sasa, hajawahi kumuona kabisa hivi akimpatia simu mwanaume ampokelee. Wakati huo huo Diego na yeye kama vile kapigwa shoti, anashangaa kuiona sura ya Eva kwenye simu, alafu tena amempigia live kabisa video call. Evelyn akauliza kwamba mwenye simu yuko wapi? Diego hakujibu direct. Sasa akawa anamwangalia huyu mtu anayemuuliza na anatupa jicho kwa huyu mtu mwingine aliyelala huku. Akakosa majibu kabisa hata ya kujibu. Sasa Evelyn akawa anashangaa, akamuuliza, wewe kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Hebu niambie. Diego akauliza kwamba kwani wewe na huyo mkoje? Mbona kama sielewi hapa? Hebu acha ujinga, mpatie mwenye simu. Diego akasema mwenye simu, sijui hata niseme nini ese. Niambie, kitu gani ambacho kinaendelea? Umemfanyia nini ndugu yangu? Sasa Diego pale ndo akatambua kwamba pengine hawa ni mapacha. Kwa nini amesema ndugu yake? Sasa ukweli ni kwamba Evelyn pamoja na Eva wao ni mapacha. Evelyn anaishi nchi za nje, lakini Eva yeye aliamua kuishi Tanzania, na hapa Tanzania hana muda mrefu toka amefika. Wazazi wao walipokuwa wamewazaa, walipofikisha umri wa miaka 10 tu, wakaamua kuwachukua na kuwapeleka nchi za nje. Sasa Eva yeye anapenda kuishi Tanzania na ndio maana aliamua kuja kuishi hapa Tanzania. Anyway, kwa upande wa Diego amechanganyikiwa kinyama. Ikabidi sasa afunguke aweze kumwambia Evelyn kila kitu kilivyokuwa. Yaani jinsi walivyopatana na mpaka jinsi walivyokuja kukutana hadi kufikia jinsi hili tukio lilivyotokea leo. Sasa Evelyn akamwambia mshikaji kwamba nisikilize, nisikilize kwa makini. Hem, jaribu kupekua humu ndani, uangalie kama kuna inhale. Huyu ana tatizo la pumu. Fanya haraka, fanya haraka. Ndio pale pale Diego akanyanyuka, akaanza kupekua huku na kule, lakini kwa bahati nzuri alifungua drawer hivi akaikuta. Alichukua chapu kisha akaanza kumpulizia mdomoni kwake. Akawa anaipampu anaipampu, lakini mwisho wa siku akamnyanyua pale pale. Hai, Eva akawa amerudisha tena fahamu kwa mara nyingine. Oya, mjomba akawa anaona kama vile ni ndoto, haamini kabisa. Hey, hey, akanamuuliza vipi Eva, upo sawa? Upo sawa? Eva akana anatikisa tu kichwa. Kwa upande wa Evelyn hakuwa amekata simu kutokana na hali ya ndugu yake. Mshikaji ndo anakuja kukumbuka, kumbe nilikuwa nazungumza na mtu, ndo kumsemesha sasa. Evelyn akasema kwamba vipi, lakini anaendeleaje? Mpatie simu nizungumze naye. Mjomba akasema kwamba ndo amepata fahamu sasa hivi, lakini bado hayupo sawa. Mpatie simu sasa hivi niongee naye, au mwelekezee simu nimwangalie kama kweli ndugu yangu yuko salama. Basi Diego alichokifanya akaelekeza kamera kwa Eva, lakini kwa bahati nzuri kama vile uwezo wa Eva wa kuzungumza ulikuwepo. Evelyn akaanza kumlaumu ndugu yake kwa kusema, kitu gani ulichokifanya? Je, ungekufa? Huyo kaka watu si ungemuingiza kwenye matatizo?
Kwani ufanye kitu kama hicho? Eh? Hujui shida yako, hujui matatizo yako. Lakini Eva akasema kwamba sis, acha bana, niko sawa sasa. Basi Evelyn akawa mpole na akamsisitiza tu kwamba anatakiwa kuwa makini na anatakiwa ajijali, ajizingatie kwanza yeye. Wakati huo Diego hana hamu kabisa tena. Basi baada ya mazungumzo ya Evelyn na Eva kumalizika, Diego akamuuliza kwamba hivi, ili tatizo, kwa nini hukuniambia kama una shida kama hii? Na kama ulikuwa na shida kama hii, kwa nini hasa uliniforce mpaka nikafanya vile? Eva akasema kwamba kiukweli nakupenda, ndio maana niliamua kufanya hivyo. Sio kwamba mimi ni malaya au sio kwamba mimi nina tamaa, sio kwamba nimejirahisisha kwako, ni moyo tu ndio ulionisukuma. Halafu isitoshe sikujua kabisa kama hii hali ingenifika hapa, sikujua kabisa, naomba unisamehe. Basi kutokana na hekaheka zote na nini, Diego akamshika bibie kisha akamkumbatia, kumaanisha sasa amemsamehe. Sasa Eva pamoja na Diego mapenzi yao ndio yakaanzia hapo rasmi. Kiukweli nimejifunza jambo kubwa sana kwenye hii story. Yaani hata kama utakutana na changamoto au magumu ya aina gani, hutakiwi kuyakimbia. Na siku zote unapoingia kwenye mahusiano, hutakiwi kabisa kukurupuka. Kwanza kabisa unatakiwa kumjua mwenza wako, yani huyo mtu ambaye unaingia naye kwenye mahusiano ana shida gani, ana matatizo gani. Unatakiwa tu kuijua background yake, sio kukurupuka kama Diego. Yakija kukuta Diego ndio hivyo, sio kwamba kila mwanamke ataweza kukuponya kwa njia ambayo ameponyeka Diego. Hapana. Kila matatizo yana nyakati zake na kila matatizo yana njia zake za kutatua. Hivyo jambo jingine ni waombe, kama ndio mara yako ya kwanza unakutana na hii channel ya Smora, basi usisahau tu kusubscribe, kucomment na kulike. Ulikuwa nami explain wako RAMA MTZ94 aka Mbuga Boy. Hivyo usisahau kutana notification bell, kusubscribe, kucomment na kulike. Chayo.